Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tufundishana njia ya tano ambayo ya kutupa riziki, na njia yenyewe ni kutawakala ala Allah, kwa sababu riziki zote zatoka kwa Allah jalla jalaluhu. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, awalam ya'lamu anna Allaha yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Aya hizi zatuonyesha kwamba mwenye kutoa riziki ni Allah. Sasa baada kwamba tumefahamu Allah ndiye mwenye kutoa riziki, yatakaniwa kila mwanadamu awe na tawakkal, itimadu ala Allah fi jalbi almanafi wa daf'i almadhar, kwamba ategemee kwa Allah jalla jalalu, yeye ndiye mwenye kuleta manafi na yeye ndiye mwenye kutuondoshea madhara, na kuna kufanya zile sababu ambazo kwamba alioamrisha Allah wakati tunapotaka kutafuta riziki zetu, kwa sababu Qur'ani inatuambia waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Mwenye kutawakkal kwa Allah jalla jalalu, Allah anamtosheleza. Ndio tapata hata Saidina Umar alipotaka kutufahamisha kwa hadithi aliyopokea yeye Bwana Mtume Muhammad kutoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alituambia law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu himasan wa taruhu bitana. Lau tutatawakkal kwa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, ukweli wa kutawakkal au ukweli kwa kutegemea, tutategemea kwa Allah, ukweli wa kutegemea bimaana mambo yetu tutamtegemezea Allah jalla jalaluhu, na sisi tutategemea kwa Allah atupe jalla jalaluhu, basi wakati huo razakakum kama yarzuqu at-tayr, atawaruzuku la razakakum, atawaruzuku kama vile anavyomruzuku ndege kisigi, takhdu himasan, hupambazukiwa akiwa na njaa, wataruhu bitan, na hurudi akiwa ameshiba. Kwa hivyo mlango wa tano katika milango ya riziki ni watu watawakkal kwa Allah jalla jalaluhu, bimaana wamtegemezee Allah mambo yao, na utakapomtegemezea, waman yatawakkal Allah fahuwa hasbuhu, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyosema. Ndio utapata kina Hatim al-Asammi walipoulizwa mambo yako umeyategemeza kwa mambo mangapi au kwa mambo gani, akasema nimeyategemeza kwa Allah, na yale ambayo kwamba aliyotegemeza kwa Allah asema aiqantu anna rizqi la yaakuluhu ghairi fatma'annat nafsi, nimekuwa na yakini kwamba riziki yangu hali mtu, basi nafsi yangu ikatulia. Bimaana kwamba nimemtegemezea Allah riziki yangu, na riziki yangu atakula mtu itanijilia tu. Na hata Imam Shafi akasema tawakkaltu ala Allahi, tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi wama yakun min rizqi falaysa yafutuni walau kana fi qa'il bihari alawamiqi. Sema nimetawakkal kwa Mwenyezi Mungu riziki zangu, riziki hizi hata zikawa kwenye bahari deep sea, katika mzamo wa bahari iliyo kubwa, zitakuja maadamu ni riziki zangu, zitatoka zinifuate. Na ukifahamu ya kwamba vitu vyenye kufuata watu ni viwili, riziki na mauti. Kwa hivyo ni uwe na tawakkal ala Allah kwamba Allah atakupa, kisha ufanye zile sababu ambazo kwamba ulizowekwa za kutafutia riziki, utoke asubuhi kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoombea dua wale burika fi bukuriha, wale ummati wake wamebarikiwa kwa wale ambao kwamba wanaoreuka asubuhi kwenda kutafuta riziki. Kwa hivyo ni nasaha kwa mlango wa tano au funguo wa tano wenye kutupa riziki ni tuwe na tawakkala ala Allah. As'adallahu awqatakum wa ila liqai, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.